Amani sio tu kutokuwa na vita, ni kutengeneza mazingira ya kuwa na utangamano na utulivu kwa njia ambayo watu wataishi pamoja na kuruhusu vita kutotokea. Kila ifikapo tarehe 21 Septemba kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya amani, na kwa upande wa Zanzibar, Jumuiya ya Amani na Ukweli wameadhimisha siku hii kwa kuwataka vijana kuachana na vile viashiria vya kuvunja amani katika nchi yetu. Amesema hayo Naibu Katibu Mkuu Hadija Hamis Rajab kwa niaba ya mgeni rasmi Waziri wa Biashara na Viwanda Zanzibar Amina Salum Ali.
Fahamu kwamba bila ya amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Bila ya amani hatuwezi kufanya shughuli yoyote ambayo itatuwezesha kufikia katika malengo tuliyojiwekea. Bila ya amani hatuwezi kwenda darasani tukasoma tukafanya vizuri. Bila ya amani hatuwezi kukaa madarasani tukafanya mitihani na tukafaulu mitihani yetu. Kwa hiyo amani ndiyo kila kitu katika maendeleo na mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Kwa vijana wenzangu, watoto ambao tunasema kwamba tuna msemo tunasema kwamba vijana wa leo ni taifa la kesho, lakini sasa hivi tunaukataa msemo huo vijana. Tunasema vijana wa leo ni taifa la leo. Sasa kama vijana wa leo ni taifa la leo, tusikubali kutumiwa katika kuivuruga amani ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mjumbe wa Bodi ya Amani na Ukweli amesema kuwa ipo haja ya kuendelea kutoa elimu kwa vizazi vya sasa na vijavyo ili kuzidi kuimarisha amani.
Namna ipi itakayotusaidia sisi kuirejesha amani ya kweli katika ulimwengu tunaokwenda nao sasa hivi? Hakuna namna isipokuwa ni kuweza kujumuika naye baadhi ya jumuiya kama hizi, kuanzisha baadhi ya vitu ambavyo vitakavyokuwa vinaleta tija katika mantiki kwa hichi kizazi ambacho tutakachokuwa tunacho sasa hivi. Naamini tukianza kuwa train watoto kama hawa, kuja nao juu, hawa ni moja katika tija la kuitengeneza amani huko tunapokwenda. Mtu mzima akivunja amani ni yeye mwenyewe, lakini mtoto kama yule akishawishika, akirubuniwa kwa kupewa pipi, kupewa nini, akivunja amani ni moja katika mambo ambayo ni hatarishi katika vizazi vitakavyokwenda nao.
Aidha, waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo walitoa maneno machache kwa ajili ya kuhamasisha amani.
Uislamu unahimiza sana jambo zima la amani. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tudumishe amani na tufanye mambo mazuri ambayo yanahimizwa.
Amani duniani, ukweli jambo hili ni lazima tupeane elimu ya kutosha, kwa sababu ndio muhimili wa maisha ya wanadamu. Kwenye amani kunakuwa na vitu vifuatavyo. Ndani ya amani kuna upendo, kuna utulivu, kuna mafahamiano au maelewano, masikilizano.
Je, wanafunzi nao wanazungumzia vipi siku hii?
Haya, mimi kama mwanafunzi na ni kijana, jambo hili la amani ni jambo ambalo ni jambo zuri kabisa katika maisha ya binadamu na hata reality ya maisha yanavyoendelea, kwani tunaweza kupata maendeleo mengi zaidi, na tunapokosa kitu adhimu kama hizi amani, inatubidi kwamba kukosa kuendelea kwa taifa hili.
Amani ni kitu muhimu sana katika dunia yetu, maana bila amani hatuwezi kuishi. Inasaidia kupata elimu, maana ingekuwa kuna amani mimi nisingekuwepo skuli sasa hivi.
Jambo zima ambalo litapelekea amani kuendelea kuwepo katika nchi yetu ni lazima kutolewa elimu juu ya swala zima la amani. Hapo ndo tutaweza kuwa sote tunaijua nini amani na kitu gani amani katika nchi yetu.
Tuilinde amani yetu ili tuendelee kupata maendeleo yaliyo bora. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.